Yaani nimejaribu kupata picha kutoka kwenye tutawana leo mpaka kwenye napima napima mikojo jamani.
Mpaka hey. Kemia mkuu mwenzangu sana.
Mkemia mkuu hatari hizo.
Yeah.
Washaoana sasa hivi wanapimana sasa hivi.
Lakini it's too late. Hivi watu sio wanapimana before hawajaoana, lakini yeye ameshaona anapima.
Yeye anapima watu wengine. Kwa doctor.
I know, I know. Lakini upimaji huo.
Oh, ishara sasa ni kwake Izo B, Izo Business. Now tumerudi tena studio kwa sababu moja tu. Design kama na beti tuondoke na dongo letu la leo. Shout out kwa watu wangu wote ambao wanatuma comments zao kupitia Facebook page yetu. Easy as that. Tuma comments zako nyingi sana kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/atv.tv. Kumbuka pia tuko na Vodacom. So, ukiwa na line ya Vodacom, ukinunua kifurushi cha Pindua Pindua unapata WhatsApp bure, Facebook bure na SMS za kawaida bure. Kwa hiyo utapata nafasi pia ya kutuma comments bure kabisa kupitia Facebook page yetu, easy as that.
Yep.
Pindua Pindua ndo mpango mzima, kachukua kifurushi chako chap chap.
Yes, ila Jacob ungenirudishia ile ya Cardi B. I never knew you put that for me though. Tiwa is the best ever. So, dongo letu la leo ni kwa wale watu ambao Tiwa alikuwa ananiambia earlier wana fake love, yani mtu anakuwa anajifanya anakupenda lakini in real sense anakuwa hakupendi.
Thank you, babe.
So like, what's the point ya kumdanganya mtu unampenda ili uonekane wewe ni mtu mzuri, lakini in real sense una kinyongo au unamchukia na vitu kama hivyo. So kama umpendi mtu, just mwambie tu mimi sikupendi au sikukubali, au usimwambie au usimuoneshe chochote, yaani usiweke ile face kama unampenda mtu afu in real sense haumpendi, inakuwa sio issue kabisa. So I'm sure sijaifanya personal, eh?
Yeah, straightforward.
Yeah, lakini it's a good thing. So wale ambao mnajifanya mnampenda mtu, acheni hiyo issue. It's not good.
True that. Hilo ndo dongo letu la leo. So kabla hujapata nafasi ya kumtambulisha mgeni ambaye tuko naye studio kwa siku ya leo, inahusika kinoma noma, chapa moja, chapa 101. Press play. Yo, welcome back in the building, guys. Ladies and gentlemen, boys and girls, weekend time like nobody's business.
Ew.
Tuko na mgeni studio na hisi hii ni time ya yeye kuweza kujitambulisha kwenu mjue ni nani.
Hey, yo, mambo vipi East Africa?
Nice.
My name is Jalo, Jalo B, Jalo. Yeah, all the way from Mtwara, Tanzania.
Unajua mwanzoni nilipokuwa naisoma nilikuwa naisoma kama J Lo. Kumbe ni Jalo, right?
Mimi mwenyewe nilikuwa naisoma J-Lo.
Yeah, ni Jalo.
Why Jalo?
Jalo is my, yani Jalo ni my real name.
Inatokana na nini?
Yeah.
Yani your real name kabisa nyumbani.
Yes.
Oh, Jalo.
Yeah.
Like that. Wewe ni mtu wa wapi, bro?
Yeah, man. Ni Mtwara.
Mtwara. Okay.
Wewe ni mwanamuziki, ni producer, dancer.
Ni mwanamuziki na pia ni dancer.
Ni dancer pia?
Yeah.
Yeah.
So I can dance and sing.
Kipi kilikuja cha kwanza?
Music.
Ah.
Yes.
Meaning kuimba. Maana dance pia ni mtu ana dance music.
Yeah.
Okay, kabla sijaendelea sana na mgeni wetu Alex Matei anasema du, sijui watu wengine mnakaaga. Okay, Alex, take a chill pill honey. Aya, Athman Wakwa anakwambia Kondoa kwetu kwa sasa nikiwa Morogoro TZ, mafanikio ni hali ya kutoka hatua moja ya chini kwenda nyingine ya juu. So guys, unaweza ka throw in comments zako as much as you can. Na Mr. Obi Davidson Blessing anasema ni kumjua Mungu wa kweli na kumwabudu yeye kwa hali yake yote. Ayubu 22:22. Thank you so much. Naendelea kudondosha comments zako kibao.
True that.
Yeah.
Okay, umeamua kuwa msanii mwaka gani, ilikuwa lini?
Yeah, nimeamua kuwa msanii since wakati nasoma primary. Yeah, man. Kwa
Wait, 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 wait. Kipindi huko primary ulikuwa unaimba nini, bro?
yani nilikuwa naimba hivyo hivyo ila kizamani zaidi. So I was
So ukaamua uwe msanii since primary, standard gani?
standard 7.
Okay, kuna tofauti kati ya kuwa msanii na
Low.
Au kwa okay.
kuwa ulikuwa unaimba nyimbo za watu wengine. Kama ni hivyo basi kila mtu alikuwa ni msanii.
Yes, unajua kuwa official msanii ni yule like
Okay.
Yes.
Kuwa official msanii nimeamua kuwa since 2013, 2013, yeah.
Unaona? Na kwa nini umeamua kutumia jina lako la kila siku ndio liwe jina lako pia la kutambulisha katika muziki?
Kwa sababu lina swag alafu limekaa vizuri. Kwa hiyo nikaona everybody nikimwambia my name is Jalo and I'm using Jalo kama ni msanii, anasema it's okay, jina liko poa.
Artist name, man. Okay, great stuff.
Yeah, man.
So far ni kwenye kuanza muziki, what was your biggest challenge? Ukasema challenge, oh my God.
My biggest challenge was to kuface watu ambao wako kwenye industry tayari, kuwaomba wakusaidie kufanya kazi. Hata kama unakuwa you pay them, ila bado wanakuwa wanakusumbua underground.
Unahisi ni kwa nini wanakuwa wanakusumbua? Kwa sababu ni underground au kwa sababu wanahisi wewe hujui au kwa sababu wamekusikiliza kaona huna potential?
Na pesa ushawalipa.
Nahisi tu ni mtu mwenyewe ambao anamfuata, maybe character yake labda ipo.
Unadhani watu kwenye industry wana character ya kukataa ma undergrounds sana?
I think.
Yeah.
Yeah.
Tufanye nini ili kitu iishe?
Ni kuhamasisha tu kwamba watu, kila mtu ana kipaji. Yeah man, kwa mtu msikilize then umsupport. That's all.
Ni nani anayekusupport wewe kwenye muziki wako?
Question. Yeah.
Yeah, as watu ambao wanasimamia muziki wangu.
Yes.
Najisimamia mwenyewe as my parents ndio ambao wananipa nguvu sana ya kufanya music. Ila as for now niko nafanya kazi na Clever Touch, Shady Clever.
Toka 2013 mpaka sasa hivi utakuwa umeshatembelea studio nyingi sana. Ni ipi ambayo bado hujaifikia au unatamani pia kuitembelea?
Studio ambayo bado sijafikia ni The Industry ambayo ninatamani.
Kwa nini The Industry? Kwa nini sio T-Touch? Kwa nini sio nini?
The Industry kwa sababu wanagonga sana beats ambazo zile mimi nazifeel. Yeah man.
Kwa kusikiliza midundo ya The Industry na Real akiwa ameukunja, unajua na Real anaweza kufanya kitu.
Yeah, The Industry unajua hapa I can do something big. Yeah.
Je, umeshajaribu ku approach The Industry na ku
Not yet kwa sababu bado niko kwenye process hizi ndogo ndogo. Kwa as I grow up, yes.
As the dream grows, pia you get that chance, right?
Wasanii wengi ambao wanaanza mziki wanakuwa wanatumia kigezo kwamba ndo ninaanza, kwa hiyo wanakuwa na budget yao inakuwa ni very low, video zao pia zinakuwa ni mbovu, nikimaanisha kwamba hazina quality ya kutosha, lakini wanasema kwa ngoma ya kwanza it's okay. Kwa nini watu wengi wanakuwa wanafikiria kwamba ngoma ya kwanza it's okay ikiwa mbaya, afu ya pili ndo watajifunza kupitia makosa yao?
Mimi nahisi ni mentality tu ya mtu na maybe hajui how industry works. Yeah.
How do you do your research? Unajuaje kama industry inaendaje hivi na hivi? Unaongeaga na nani?
Naongea na watu ambao wako kwenye industry ya like my producers like Shady Clever, I always talk to him sana, afa ananipa njia za kupita.
Kama nani? Like producers ama like presenters? Unadhani mtu anaweza akategemea mziki tu kwa ajili ya kuingiza kipato Tanzania?
Somehow unaweza ukategemea, ila kama una mission nyingine nayo is good. Somehow unaweza ukategemea pia music as the source of income kabisa.
True that. Oi, zeni kama tunazidi kupiga story mingi mingi tu mpaka pale tutaposema bye bye, lakini tunakukumbusha tu kwamba inabidi ujue. Yani, msanii maarufu kutoka Nigeria Kizz Daniel ameingia kwenye mzozo yani mkubwa sana na lebo yake ya zamani.
Yeah.
Na mimi najua natamani kujua ni mzozo upi. So baadaye baadaye hivi inabidi usikize The Cruise ya Smash, ili uweze kupata info zote design kama atadrop na kuambia ni kwa nini kupitia East Africa Radio. Sasa unakosaje kwa mfano? Tufungue sasa hivi tuweze kudondoka na zile points zetu kwenye mchongo like we.
Yes. Welcome back in the building, guys. I am the queen of Fast like Shimi. Oh my gosh, oh my gosh. So nitakwambia jinsi na mambo ya kufanya ili ufanikiwe, because watu wengi sana wanapenda mafanikio but I don't know where to start or what to do. But I'ma tell you. Cha kwanza lazima uwe na ndoto. You have to have a dream. Kwamba una dream kuwa nani au una dream kufanya nini in your life. Lakini wewe unaenda tu kwa sababu ya maisha yanavyokupeleka, unakuwa unakubaliana na hali halisi, inakuwa so fresh. You have to have a dream. Then ukishakuwa na dream, lazima uwe na malengo. Yaani kuwa na ndoto ni kwamba mimi nataka kuwa daktari, lakini malengo yako ni yapi? Ni kwamba mimi nitasomea sayansi, ni kwamba mimi nitajitahidi, whatever it has to take, niwe na malengo ya kuwa daktari. Yale malengo pia ambayo unajipangia ni kitu kikubwa sana, kwamba nitaanza this way. Kingine ambacho kinakuwa ni cha muhimu sana ila watu wanakuwa wanashindwa kukubaliana nacho pia ni elimu. Ila kama elimu pia imekuwa ni, kuna watu wengine ndio tunaelewa kwamba sio kila mtu anaweza kusoma elimu mpaka ya juu au nini, lakini pia ule mpango wa maisha. Watu wengine ambao wamefanikiwa sio lazima wawe wamesoma, lakini kama una uwezo na una uwezo wa kupata elimu, I think elimu pia ni kitu kikubwa sana ambacho kinakufanya wewe ufanikiwe. Kingine pia ni kwamba jifunze kwa waliofanikiwa. This is something ambayo inashangaga sana wasanii wakijaga huku ndani, unamuuliza na nini, una nani anakuinspire hapa Tanzania, anakwambia ah, mimi naona wote sawa tu. Yaani hana yule mtu ambaye anamwangalia kama role model. Kitu katika mafanikio lazima uwe na role model. Na role model haimaanishi kwamba ufanye alichokifanya yeye, ila unatamani mafanikio yake yangekuwa kama ya kwako na zaidi. Afu cha mwisho lazima usali katika kila kitu unachokifanya. Mungu lazima umtangulize in everything you do. Unaweza ukasoma, unaweza ukafanya hiki, lakini kama haujamweka Mungu kwanza, trust me, utaweza kwenda popote. Sali kwa dini yako yoyote, Mkristo, Muislamu, lakini trust me, Mungu yuko pale kwa ajili yako kama unamweka Mungu kweli na unafanya vitu vyote ambavyo nimekwambia kama elimu na malengo yako na pamoja na ndoto zako. It's very simple guys, not really simple, lakini ni tukijitahidi tunafika pale. It's hard work, but it's worth it.
True that. Oi. Design kama pia inabidi tufunge safe yetu hapa, lakini kumbuka kujiunga na Pindua Pindua ni nyota 149 nyota 01 Reli, easy as that. Then unachagua namba 6, utaona imeandikwa kabisa kwa herufi kubwa pindua pindua. Ni uwezo wa kubadilisha pesa zako zikawa units zikabaki kwenye simu yako ukazitumia zile unavyotaka. Kama ni kupiga, kumbuka unit moja ni sawasawa na dakika moja kama unapiga Vodacom kwenda Vodacom, alafu units zako 5 ni sawasawa na dakika moja kama unapiga mitandao mingine yoyote, au MB moja ni sawasawa na unit moja kwa wale ambao wangependa kutumia kwa internet. Unasubiri nini? Chap chap. Now, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like no business. Toka time tumeanza mpaka time hapa. Hope you guys are enjoying the show as much as we are tukiwa humu ndani. Si ndio, right?
Yeah, kabisa sana. So wakati ngoma yako inatoka officially, kitu gani kinakuwa kwenye kichwa chako?
How am I going to, yani people wataipokeaje ngoma yangu? Yeah.
Na inakuwaje pale unapopokea comment mbaya kwamba ngoma yako mbaya, sijui nini, acha muziki, na ndo kwanza let's say ndo video yako ya kwanza?
You take it as challenge. Unajua kila sehemu lazima kuwa na negative na zile negative na ambazo inabidi tuzibebe. You don't have to, yani upokee zile comment nzuri kwa sababu hazitakujenga, zile mbaya ndo zinakujenga. Kwa hiyo you have to take bad comments.
True that. Hivi okay, hii ni ngoma yako na inaitwaje na ni nini ambacho umekizungumzia humo ndani?
Ya ngoma yangu inaitwa Unanguleke, in Makonde. Yani maana yake usiniache, don't leave me. Yeah.
Kwa nini umeamua kuimba Kimakonde?
Ulikuwa unamwimbia Makonde ama?
Yes.
I know idea ilikuja kwamba tuimbe, ilikuwa Kiswahili, sema tukaona tukiweka melody ya Unanguleke, Unanguleke itapendeza zaidi Kimakonde.
Okay.
Yeah.
Itambulishe tuweze kuicheck right now.
Okay, first of all, thanks to God and thanks to my parents for the support and everything.
Amen.
Yeah.
Aww, so cute.
Amen. Press play.
Mambo vipi Tanzania and East Africa in general. My name is Chalo.
Yeah.
I'm going to introduce to you my latest song called Unanguleke, produced by Shady Clever and directed by Steve Manrizo. Hope you enjoy it.
They will.
Kwelea kwelea uomba mpunga, sio ndege, si wainio na unga unga, waindege.
Nimeona unacheza sana kwenye mtumbwi bro. Unajua kuogelea? Unajua eh?
Yeah, najua.
Sababu unajua ulivyokuwa unajiachia hivi nikajua bro yuko confidence juu, yani hata akianguka nini atazichomba zile mbizi.
So najua original Mtwara. Yeah. Yeah. Sana.
Nice.
Yeah, you just had to go there.
Na? Yeah, I had to go there.
Kwenye kuogelea.
Hivi kwa nini mandhari ya kijijini, culture nini? Ilikuwa ni idea ya nani? Concept ilikuwa idea ya nani?
Concept ilikuwa yani inabidi tufanye video ya asili kwa sababu ya nyimbo yenyewe, yani ujumbe wa Unanguleke namuimbia msichana wa Kimakonde as the idea.
Kwa nini?
Yes. So we had to kuchagua mazingira ya kijijini so ile video ivutie sana.
Yaani huwezi kuifanya Nangula yetu ikawa ya kisasa, sio lazima iwe ya kijijini.
Tulitafuta mpaka location ya kisasa. Tukatafuta mahoteli nini. Sema nikakaa nikaona no, we can't do this. Hatuwezi kufanya
Sorry. Unamtarget nani kwenye hii nyimbo?
msichana wa Kimakonde yoyote ile ambaye anaielewa na msichana mwingine yoyote.
Kwa hiyo kama kuna baby girl somewhere amekuona kwenye TV lakini ni Mchaga, wakae mbali.
No, unaweza no, inawahusu pia na yeah.
Lazima awe Makonde. Sasa inahusuje kitu umeimba na kulenge, sio na kulenge.
Unanguleke just ni lugha tu yenyewe, lakini ujumbe ambao inabidi uwafikie.
Yeah.
Yes. Kwa msichana wa Kichaga anaweza kaimbiwa pia.
Mbona bebe nyingi za Kichaga zinaimbaga nyimbo za kizungu na zielewaki?
Unajua katika lugha duniani kuna lugha ambazo zinakuwa ni very sexy. Hata kama mtu haelewi maana yake ni nini, lakini anavutiwa.
Hata Kimakonde ujue ni very sexy.
Huyo anasema na kungenge. Mimi hata mimi umeona sasa?
Nanguleke, nanguleke.
You see, mi si mimi ukinibembeleza na hiyo lugha mimi I'm like, afu kibaya ni kwamba huwezi kuingia Google Translate na hiyo nanguleke.
Kuna mtoto nje huko kashaelewa nanguleke, kaielewa kinoma. Nangule, kuna mtoto kaelewa ujue huko.
Google inakutumia kale ka emoji like, what are you talking about? You know?
Ila kuna mtoto baby imeelewa huko nje inasema oh my god.
Kimakonde somewhere.
Yeah.
Baby moja Kimakonde kali sana.
Huyo Makonde atasema oh my god. Atasema atashangaje sasa kwa Kimakonde?
Like what is oh my God kwa Kimakonde?
Sasa anasema oh my God. Atashangaa hivyo hivyo atasema oh my God.
No.
Hawezi kusema oh my God, ameimba kilugha chetu kabisa.
Anaweza kusema labda anaweza akashangaa kikwa.
Oh my God, kaimba kilugha chetu. Is it that?
Yeah.
Okay, hii ngoma tayari ishaenda hewani na mimi najua una pride kubwa sana, lakini ni dream yako ni ipi as artist na ukiwa unaanza?
My dream is always, unajua inabidi uwe una dream high always. So my dream ni kufika juu at the top kabisa yani.
Top ni wapi?
Top of the, yani mpaka ile my demon inside me ataniambia sasa now you are there.
You have demons inside you.
Yeah. I mean me myself.
Nice. Tuna comments nyingi pia kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/atv.tv.
Yeah.
So keep on sending in your comments. Lakini inabidi baadaye baadaye pia utege sikio lako kupitia East Africa Radio The Cruise ili uweze kumsikia King Smash akiwa na Chris Daniel.
Ah.
Kiss Daniel, au sio? Kiss Daniel.
Yes, kutoka Nigeria, Kiss Daniel.
Yes. Wakiwa wanaingia ule mzozo na lebo yake ambayo ilikuwa inamsimamia zamani. Sasa sijui ni nini, lakini Smash ana ujumbe mfupi na ujumbe full kuhusiana na hili tukio zima kwenye The Cruise.
We'll find out. Yes, na 500 yako tu inaweza kufanya change kubwa sana. Yaani Tatu Mzuka watu wanajishindia kwa pesa, afu mimi nashangaa wewe mpaka leo unanijiuliza ni kweli au si kweli. Kwa nini usijaribu kwa kubet shilingi 500 yako na unaweza ukashangaa ukajishindia mara 200 ya pesa ambayo utakuwa umebetia nayo na vitu kama hivyo. It's very simple. Ingia kwenye mamala yako, nenda kwenye kulipia bill, nenda kwenye kuingiza namba ya kampuni ya Tatu Mzuka ambayo ni 555111. Then baada ya hapo utaingiza namba zako tatu za bahati. Ukimalizia neno EATV, yani 123 EATV au 255 EATV. Then after that ingiza kiwango chako cha pesa 500 mpaka shilingi 30,000. Then after that utaingiza namba yako ya siri, tayari utakuwa umesha bet na Tatu Mzuka, afu unapata message baada ya lisaa kama umeshinda au unatakiwa ujaribu tena. It's very simple na watu kule wanajishindia mapesa mengi. So nikipitia comments zingine kupitia our Facebook, Poroshenko Ignochi Inramovic. Thank you. Anasema ni pale unapofanikiwa kupata kitu, yani hata ukipata ukimwi, kwa lugha ya Kiswahili tunasema amefanikiwa kupata ukimwi. Kwa hiyo mafanikio ni kupata ukimwi kwa maoni yake.
Kwa maoni yake.
Kwanza jina lake tu lenyewe linaonyesha kabisa kuelewa maoni yake, yani yanaendana na jina lake. Baba yake Brian wa Mwanza, mafanikio ni hali ya kupata mabadiliko ya hali fulani ya utekelezaji wa jambo kwenda hali nyingine. Mfano, toka hali ya chini kwenda hali ya juu kimaisha inaweza ikawa mfano mzuri wa mafanikio. Na sema yeah.
Yep, I'm sticking with him. Lakini right now, kabla to discuss your topic, tunaenda kwenye short break and we'll be right back na CHEMBA. Naam, CHEMBA, we're back in the building, ladies and gentlemen. Ni time to discuss chemba yetu na nini maana ya mafanikio. Mafanikio ni nini?
Kwa upande wako.
Nianze mimi.
Kwako nani unataka kwanza wewe? Aya, ehe.
Kama comment ya yule jamaa alisema pale.
Aya.
Yes, mimi nimemaliza.
E.
Mafanikio ni hatua moja, yaani kutoka hatua moja kwenda nyingine, kutoka hali ya chini kupanda juu. Yes, hayo ni mafanikio.
Ila mafanikio pia inabidi yawe ndani ya yale malengo ambayo umejiwekea. Yani ndio maana mafanikio. Huwezi kufanya yani
Hawezi kuwa nje ya malengo bro. Kwa mfano kama hivi sasa hivi wewe unasaidiwa, si ndio? Na baba na mama na familia.
yes.
Lakini una malengo ya kupata management, si ndio?
Yes.
Akitokea mtu akwambia mimi nakulipia nyimbo na video, hayo sio mafanikio.
Kwa sababu ilikuwa tayari in my mind
Lakini katoka nje, hajaja kwenye plani yako, yani katokea nje tu, hakuwepo kwenye plani zako.
ni mafanikio pia.
Asante.
Yeah.
Yeah.
Shimi, unasemaje?
Pesa.
Aya.
Yaani ni pesa, yaani pesa ni mafanikio kwangu.
Kwako pesa ni mafanikio.
Yes, yani kama mimi nahisi kama una hela, si una furaha na nini, nahisi kama hujafanikiwa. I feel like kama una pesa, hayo ndo mafanikio.
Kwa mtu akija sasa hivi Shimi akwambia, you know what, mimi nakupenda sana kuangalia kwenye TV, nataka nikununulie gari, gari hapa. Ni mafanikio sio mafanikio?
Yes, ndo mafanikio. Yaani okay, basi I mean wealth. Like how do I put wealth? Wealth, yani utajiri ndo mafanikio kwangu.
Utajiri ni mafanikio.
Pesa, majumba, magari, like hayo ndo mafanikio kwangu yani.
Hivi ukipewa kitu ni mafanikio au ukipambana mwenyewe ni mafanikio?
Vyote ni mafanikio. Mimi mwenyewe ukinihonga hapa mimi mwenyewe ni mafanikio yangu ya kwangu hayo.
Kwa sababu umepanda kidogo, si ndio?
Ah, kwa sababu I'm sure kuna kitu nimefanya hadi ukavutiwa kufanya kitu kingine. Kwa hiyo ni mafanikio yangu, ni nguvu yangu in a way.
Kwamba leo hii ukimwambia beki tatu, hebu tupa hapo katochi kako nimekununulia hii Samsung hapa. Kwa kwake ni mafanikio.
Kwake ni mafanikio.
Sababu tayari amedeserve kupata, amefanikiwa.
Nimefanikiwa kupata. Yes.
Nice.
Yeah.
Oi, kwa kumalizia tunawaambia nini fans wakiwa home?
Okay, kwanza nimeandalia vitu vingi sana kwa muziki wangu ambao nimejiandaa sana kuja kwenye industry, so naomba wanipokee. Yes, wanipokee vile. Wasupport muziki wangu mzuri na I promise them that kwamba nitawapa vitu vizuri tu daima.
Okay. Naam, na wakitaka kucheki labda Instagram nini, jina gani watafuta bro?
Yeah, kwa Instagram napatikana kama Jallow TZ_TZ au JALLOW_TZ.
Nice.
On Twitter napatikana Jallow B1, Jallow B1 TZ. O Jallow JALLOW B1.
Nice.
And Facebook, I mean Facebook unapatikana kama Jallow TZ. Jallow unaunganisha na TZ, yeah.
Nice.
Ah, okay. Follow.
Napatikana kwa Tbway 360 on all social networks. Yeah. Easy as that.
Follow me on Instagram, just Instagram kwa sasa hivi @VanillaDama, no double L, no double nothing, just Vanilla Dama, bila any official fan page or anything.
Naam, Tbway 360. Sina account nyingine, sina account nyingine. Kwa kama unatapeliwa huko utapeliwa kimpango wako. Ni moja tu. TBWAY 360. Easy as that.
Kuna comments by the way nilisoma hapo, I think itakuwa iko kule juu au chini somewhere. Kuna mtu amecomment kwamba mafanikio ni 900 tu itapendeza. Huyo I think na ametisha so far kwenye comment yetu. Nitamtafuta ili kesho awe picha ya siku kwa sababu hiyo comment yake ni so far.
Hata ukinunua kifurushi cha pindua pindua time hii itapendeza, au sio? So fanya kama unachukua line yako Vodacom chap chap ili uweze kupata kifurushi chako cha pindua pindua ili uweze kupindua.
Itapendeza, yes.
Kumbuka ni kifurushi pekee ambacho pia unaweza ukamnunulia rafiki yako, yani ukampindua, yani ukampa baadhi ya units. Kwa hiyo unasubiri nini? Fanya hivyo ili uweze kumwezesha mwanao pia kupata Facebook bure, WhatsApp bure na SMS za kawaida bure mpaka pale kifurushi kinapokata. Sisi tumemalizia hapa.
Tunamalizia kwa kutoa pole kwa familia ya Elizabeth Michael.
Yes, true that, true that.
Yes, na mafans pia wamekuwa wakiumia na kuguswa, lakini kama Five Select na timu nzima tunapenda kutoa pole.
True that, true that, true that, true that.
Yes.
Nice. So apart from that, see you guys tomorrow. Same time, same place. We love you.
Bye.
Na mkija kesho mapema pia itapendeza.
Mapenzi sio kuigiza, yanapaswa kuvumilia. Na nikasema mapenzi nje sio bongo tu. Kama kweli unanipenda, you can treat me no